Karibu mtazamaji wa UoI TV na hii ni UoI Magazine, ambapo kwa siku ya leo tupo katika hospitali ya rufaa mkoani Iringa, na mada yetu ya leo ni mwanamke mwenye changamoto ya uzazi inayotokana na hormone imbalance anaweza kuchukua hatua gani kuepukana na tatizo hilo. Tupo na daktari atakwenda kutueleza mambo kadha wa kadha. Jina langu ni Lucia Jafari, karibu. Karibu sana daktari.
Asante.
Mtazamaji angependa kukufahamu unaitwa nani na unafanya shughuli gani?
Mimi kwa majina naitwa Dr. Denis Salim Mwanampazi, ni daktari katika kitengo cha magonjwa ya kina mama na uzazi. Kabla hatujaangalia hormonal imbalance ni nini, ingekuwa ni vizuri sana tukajua hedhi ni nini. Lakini kabla kujua hedhi ni nini, angalau tujue kidogo katika kitu kinachoitwa kuvunja ungo. Kuvunja ungo ni nini? Kuvunja ungo ni pale ambapo mwanamke anaingia katika ukubwa. Na anaingiaje katika ukubwa? Ni siku ambayo ya kwanza kabisa mtoto wa kike ataona siku zake za hedhi, na hiyo inatokana na mabadiliko katika mzunguko wa homoni. Sasa tukitoka kwenye kipengele hicho tuongelee sasa hedhi. Hedhi kwa kitaalamu tunaita menstruation. Tunapoongelea hedhi ni kwamba kwa kawaida mwanamke huwa anaingia angalau mara moja katika siku zake za mwezi, kila mwezi, na hiyo ni kawaida. Lakini huwa kuna mabadiliko madogo madogo yanayotokea. Mwanamke anaweza kaingia hata zaidi ya mara moja kwa mwezi kukiwa na tatizo lolote. Lakini kama hakuna tatizo, tunategemea aingie kwa mwezi angalau mara moja. Na kwa kawaida akiingia kwenye siku zake za mwezi ni kwamba anachukua siku angalau kuanzia 3 mpaka 8. Na hizo siku 3 mpaka 8 mara nyingi walio wengi siku 5, lakini anaweza kaangukia popote kuanzia siku 3 mpaka 8. Na kiwango cha damu kinachopotea katika kipindi hiki sio kingi sana kama tunavyotegemea. Ni kiwango ambacho unaweza ukapima kwa vijiko 2 mpaka 3 vile vya chakula, ndio kiwango cha damu. Lakini inaonekana ni damu nyingi kwa sababu kipindi hicho kuna majimaji mengine na nyamanyama nyingine zinazotoka kwenye ukuta wa uzazi, wa nyumba ya uzazi. Kwa hiyo pale vinapotoka vile mtu anaona kama damu imetoka nyingi, lakini kiwango cha damu sio kingi sana. Sasa kwa nini, tuangalie kidogo kwa nini hedhi inatokea. Kwa kawaida kila mwezi unapofika kwa mwanamke sasa ambaye ameingia katika ukubwa wake, kila mwezi ni kwamba yai huwa linapevushwa. Na yai likipevushwa, tunategemea akikutana na mwanaume muda wote wakati yai limepevushwa anaweza akapata ujauzito. Hivyo basi kinachotokea ni kwamba yai likishapevushwa alafu mwanamke hakukutana na mwanaume, hilo yai halitarutubishwa. Na kama halitarutubishwa, nyumba ya uzazi itabomoka na ataendelea kupata hedhi. Kwani inakuwaje? Labda tuangalie. Kwa kawaida kila mwisho wa mwezi unapofikia, yai hutoka moja. Na lile yai likitoka moja likipevushwa, huwa linachukuliwa na mirija ya uzazi, tunaita fallopian tubes kwa kitaalamu. Likishachukuliwa na mrija wa uzazi, linapelekwa mpaka kwenye nyumba ya uzazi, ambayo nyumba ya uzazi ile ilijiandaa kwa ajili ya kupokea lile yai. Na inajiandaa vipi? Ile nyumba inajiandaa kwa kukuza ukuta wake, alafu na mishipa ya damu inashamiri ili kuja kulisha kiumbe kitakachotokea.
Kitakachokuja kuwekwa katika nyumba ya uzazi. Sasa kama lile yai limechukuliwa na mrija wa uzazi alafu halikukutana na mbegu ya kiume, lile yai litakuja kutoka, litakuja kwenye nyumba ya uzazi, litatoka na litapotea. Lakini kama mbegu ya kiume, kwa maana ya kwamba mtoto wa kike amekutana na mwanaume na ile mbegu ya kiume imeenda ikakutana na yai, mtoto mimba itatungwa, na ile mimba sasa inaweza ikatungwa ndani ya mrija wa uzazi na kuchukuliwa sasa kuja kuletwa kwenye nyumba ya uzazi, ambapo baadaye litajishikiza pale na mtoto ataendelea kukua. Endapo sasa mbegu ya kiume haikujitokeza, ule ukuta ambao ni mnene utabomoka na hedhi itaendelea, na hivyo hujitokeza kila mara, kila mwezi angalau mara moja. Sasa labda tuangalie tena ni kipindi gani kizuri kwa mwanamke aidha kutafuta mtoto au kuzuia mimba isiingie. Kwa kawaida wanawake tunawagawa katika makundi yafuatayo tukizingatia hedhi au menstrual cycle. Wanawake wanaangukia katika makundi la kwanza ni kundi la wale wanawake wenye mzunguko wa siku 21. Alafu kundi la pili ni la wanawake wenye mzunguko wa siku 28 na kundi la tatu ni la wanawake wenye mzunguko wa siku 35. Kwa maana hiyo wanawake wote wanaangukia katikati ya siku 21 mpaka 35. Hivyo basi kama mwanamke yeye mzunguko wake ni siku 21, maana yake ile siku 21 toa siku 14 inakuwa ndo siku yake tunaotegemea yai lipevushwe. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa mwanamke huyu ni kwamba yai lake litapevushwa siku za mwanzo kabisa. Unaweza kukuta yuko kwenye siku zake anaendelea, ila anamalizia tu, hajamalizia vizuri na yai lishapevushwa. Na wanawake wa namna hii wanaoangukia kwenye kundi hili ni ngumu sana wao kupata ujauzito, kwa sababu mara nyingi kwa kawaida tendo unakuta linafanyika pale baada ya kumaliza siku, mtu yuko vizuri kabisa amekauka, ndo tendo linafanyika. Sasa ukingojea mpaka kipindi kile kwa mwanamke huyu, unakuta ni vigumu sana kwake kupata ujauzito, kwa sababu yai linapevushwa pale ambapo bado damu inaendelea kutoka. Katika makundi haya matatu tuliyoyagawa, tuangalie ni kundi lipi ambapo ni rahisi kwa mwanamke kupata ujauzito na ni rahisi kwa mwanamke kuzuia asipate ujauzito, na ni kundi lipi ambalo huwa linachanganya. Kwa hiyo tukiangalia wale walio wengi wanaoangukia kwenye siku 28, wao hawana tatizo, ila makundi haya mawili inakuwa ni shida kidogo kwao kupata mtoto. Haya, sasa katika hii hedhi yote inavyoenda na mzunguko wa siku za mwanamke ni kwamba mpaka itokee kuna vichocheo ambavyo ni muhimu sana, tunaita hormones. Na hormone ziko za aina kadhaa, na hizi hormone zinategemea, nyingine zinatoka kwenye ubongo, alafu na nyingine zinatokea kwenye mfuko wa mayai. Hizi homoni zinategemewa sana mpaka kufikia hedhi iwe katika mlolongo unaotakiwa. Kwa hizi homoni kama hazitakaa vizuri, maana yake inakuwa ni vigumu sana mlolongo wa hedhi kutokea kama unavyotakiwa. Na mlolongo wa hedhi ukitokea kama inavyotakiwa, ndio unaonyesha kwamba huyu mwanamke ni rahisi kwake yeye kuzaa, yani kubeba mimba na kuzaa. Na ikienda katika mlolongo ambao ndivyo si, yani sio mzuri, maana yake ni vigumu kwa mwanamke huyu kupata mimba na kuweza kuzaa mtoto.
Asante. Sasa kuna matatizo yoyote ambayo mwanamke anaweza kuyapata endapo asipopata hedhi?
Ni sawa mwanamke asipopata hedhi. Kwanza kitendo cha mwanamke tu kuto kupata hedhi huwa ni tatizo, kwa sababu mwanamke asipopata hedhi maana yake hakuna, kama nilivyosema awali kwamba kuna uhusiano kati ya homoni ambazo zinazalishwa kutoka kwenye ubongo, ndani ya ubongo, alafu na zile zinazozalishwa kutoka kwenye mifuko ya mayai. Kwa hiyo kukiwa na Kukiwa na ule mlolongo wa kutoka kwenye homoni za kwenye ubongo na kwenye mfuko ya mayai, kama hakuna uhusiano mzuri, kama hakuna mtiririko mzuri, ni kwamba mwanamke anaweza kapata mambo haya mawili. Moja ni aidha kukosa damu kabisa siku zake za hedhi, alafu la pili ni kuvuja damu mfululizo. Kwa hiyo kuna matatizo yanaweza katokea, na matatizo makubwa ni hayo. Na inachomaanisha ni kwamba kukiwa mlolongo huo wote hauji vizuri, kwa mfano akakosa kuona siku zake kabisa, maana yake hata uchevushaji wa mayai, upevushaji wa mayai hakuna. Na kama hakuna upevushaji wa mayai, maana yake hawezi akapata mtoto. Na hii ndio tunaita yani mvurugano katika vichocheo vya mwili au homoni, ambao wanaita hormonal imbalance. Kwa hiyo itakuonyesha kwa mambo haya mawili: moja, kutokupata damu kabisa, alafu pili, kupata damu mfululizo au isiyokuwa ya kawaida, ambayo kwa kawaida tunategemea damu itoke kila mwezi mara moja. Sasa yenyewe inaweza ikawa inatoka hata katikati ya mwezi.
Kuna mahusiano gani au uhusiano gani kati ya hedhi na hormone imbalance?
Na hormone imbalance. Hedhi tulisema mpaka itokee inahitaji vichocheo ambavyo ni hormone. Na vichocheo hivyo vinatoka kama nilivyosema awali, vinatokea kwenye ubongo. Alafu kwenye ubongo kuna sehemu mbili ambapo ningeweza kwenda zaidi, ni kwamba katika ubongo kuna sehemu moja inaitwa hypothalamus, alafu nyingine inaitwa pituitary gland. Hizi ni tezi. Hypothalamus ndio inayoongoza tezi nyingine zote zinazotoa homoni. Alafu na pia na vile vile kwenye pituitary gland. Alafu nje ya ubongo kwenye mifuko ya mayai na kwenye kuna hizo homoni. Sasa zile homoni zisipotoka katika mtiririko unaotakiwa au kukiwa na mapungufu kwenye mtiririko unaotakiwa, manake hedhi na yenyewe itatoka katika mpangilio ambao sio sahihi.
Ni madhara gani mwanamke anaweza kuyapata kutokana na hormone imbalance?
Sasa madhara yanayotokana na hormonal imbalance yaliyopo, cha kwanza kabisa, kama nilivyosema ni kwamba yani kwa mwanamke ambaye ana hormonal imbalance, manake homoni hazijakaa vizuri, ni kwamba ana uwezo mmoja wa kutokuona siku zake kabisa. Kwa hiyo kitendo cha kutokuona siku zake kabisa, mwanamke lazima atachanganyikiwa. Kwa hiyo inaweza ikamfanya mwanamke aathirike kisaikolojia. Pili, mwanamke mbali na kutokuona siku zake kabisa, maana yake kinachofuata baada ya kutokuona siku zake ni kwamba hatapata mtoto. Kwa hiyo ambalo ni tatizo kubwa na lenyewe linaweza kumwathiri vile vile kisaikolojia. Na kwa upande mwingine, ikiwa hizi hormone imbalance zikaletea sasa upande mwingine wa kwamba kuvuja damu sana, mama atapoteza damu ya kutosha, ataingia kwenye upungufu wa damu ambao ni rahisi hata kumuua.
Na mtazamaji wa UoI TV, kama Dr. Denis alivyotujuza masuala mbalimbali kuhusiana na hedhi ambayo inashabiana kabisa na masuala mazima ya hormone imbalance. Labda tu ni kusii tukutane tena kipindi kijacho ili kuelezea zaidi kuhusiana na mwanamke mwenye changamoto ya uzazi inayotokana na hormone imbalance. Anaweza kuchukua hatua gani ili kuepukana na tatizo hilo? Mimi ni Lucia Jafari, asante na tukutane kipindi kijacho. Tafadhali usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yetu mbalimbali kutoka hapa UoI TV.